Naye Rais William Ruto alizungumzia kile alichotaja kama upweke katika uongozi wa taifa hili katika muda wa miaka 2 iliyopita. Katika hotuba yake kwenye hafla ya kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu rais, Ruto alionekana kuchoshwa na uhusiano wake na naibu rais aliyeondoka na kuelezea matumaini yake kwa naibu wake mpya.
Salamu za dhati kati ya Rais William Ruto na naibu wake mpya Kithure Kindiki katika hafla maalum ambayo kufanyika kwake kulishuhudia makabiliano ya kisheria mahakamani, hafla ambayo haikudhaniwa itawezekana saa 24 zilizopita. Kiongozi wa taifa akizungumzia kile alichotaja kama upweke katika uongozi wa nchi hii, akionekana kugusia uhusiano wake na aliyekuwa naibu wake.
I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years.
Katika safari ya uchaguzi wa mwaka 2022, wawili hawa walionekana kutembea pamoja kabla ya Rais Ruto kumchagua Rigathi Gachagua badala ya Kindiki kama mwaniaji mwenza. Hii leo akimsifu naibu wake mpya kama nguzo muhimu katika serikali yake.
My brother, our manifesto is elaborate. Our manifesto is transformative. We are implementing it page by page, paragraph by paragraph, chapter by chapter, because we have to transform this great nation, and failure is not an option. We must.
Rais pia akiwa na ujumbe kwa viongozi wote kwamba wanapaswa kujitahidi kuwahudumia Wakenya.
And I want to commit, pledge, and undertake that we will serve the people of Kenya equally, and no part of Kenya, no community in Kenya, no section of Kenya, no region of Kenya shall be left behind. We are going to work together.
Elevation to the position of Deputy.
Hatimaye Rais William Ruto anaonekana kumpata naibu anayemtegemea kumsaidia kutimiza ahadi zake katika tukio ambalo pia lilidhihirisha uhalisia wa siasa. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.